Daudi akanywea, katafakari sana juu ya jambo lile. Ni kweli, akamwambia ni sahihi kweli, nakumbuka uliniokoa, ninakumbuka, lakini hiyo tu haitoshi mimi kukurudia, haitoshi mimi leo kukuamini. Najua ulinipenda na ukaamua kuniacha. Najua ulinipenda na ukaamua kuniacha kwa sababu ya ndugu zako. Akamwambia Daudi, hebu tafakari, tulikuwa juu ya mti Daudi, na wewe ukaja ukadondoka chini mbele ya simba wengi sana. Ilifika mahali ulipodondoka ukachanganyikiwa. Ni mimi niliyekuja kuhakikisha kwamba wewe unakaa salama katikati ya simba wale wakali. Ulikuwa msituni sana dhaifu, msituni ulikuwa ni dhaifu sana kuliko mimi, lakini mimi nilionyesha ujasiri wangu, nilionyesha kwamba kukutetea wewe, kukulinda wewe, maisha yako yawe salama kuliko mimi. Unafikiri yale sio mapenzi? Kupenda si kujitoa uhai kwa ajili ya mtu mwingine? Leo umejali kosa langu tu mimi moja, kosa moja tu. Mimi nilikuonesha alama ya upendo pale ulipokamatwa na chatu, nikaonesha alama ya upendo kujitoa uhai wangu ili uangamie, ili wewe upone. Pale ulipoanguka kwenye simba, nikaonesha alama ya upendo kujitoa uhai wangu ili wewe upone. Lakini si hivyo, unakumbuka tulikuja kukamatwa na kaka yangu Kabogo pamoja na wenzie, na walifanikiwa wewe kukuteka, wakataka wakuue. Unakumbuka ni mimi ambaye nilikuja kukukomboa nikampiga kaka yangu bila kujali kwamba nitamua tena, nilimpiga kichwani na gogo zito sana. Unakumbuka kwamba lile tukio kwamba nililifanya ni ndugu yangu wa damu, mama mmoja baba mmoja, lakini nilikubali kujitoa mwanga kwa ajili yako. Nilionyesha alama ya upendo kwamba mimi ninakupenda kuliko wewe. Katika hayo matukio yote, hata wewe hakuna alama yoyote uliyopata kuonesha juu ya maisha yangu mimi. Ni mimi niliacha shule kwa ajili yako wewe. Nilionyesha alama ya upendo kwamba nilisadiki, nilijaribu kuacha shule kwa ajili ya kufaidi mapenzi yako wewe. Je, wewe ungekuwa mwanafunzi ungeacha shule kwa ajili yangu mimi? Je, wewe ungekabiliana na chatu ungeweza kumuua kwa ajili yangu mimi? Je, wewe ungekutana na simba ungeweza kumuua kwa ajili yangu mimi au kupambana nao? Na pale ungeona kabisa maisha yako, maisha yangu yako hatiani, ungekubali kuniokoa mbele ya watu wengi. Mimi nilikubali kukuokoa mbele ya kaka yangu na nikamzuru bila kujali ni ndugu yangu. Tena we Daudi ndio uliyeniuliza kwamba hujamzuru kweli kakako, nikakwambia kwa sasa haijalishi, yoyote ambaye anakuwa adui yako amekuwa adui yangu mimi, ili hali kuhakikisha kwamba ninatunza penzi lako. Nilionyesha alama ya upendo, zote zilikuwa ni alama za kukuonesha kwamba ninakupenda kwa dhati. Changamoto zote tulizokutana nazo ni Mungu alitumia kukuonesha wewe kwamba mimi jinsi ninavyokupenda. Hakuna kitu kingine katika maisha yangu kilichothubutu kuniondoa kwako. Daudi alitafakari, aliumia sana moyoni, akakumbuka, akatikisa kichwa. Ama hakika vilikuwa vinamuingia sasa, na hali kadhalika Tausi Machozi ni kama alikuwa hajui chochote ya maisha ya nyuma, lakini kuna kitu alikuwa anakipata, akatamani amtoe mpenzi wake ili aondoke, asije akabadili moyo wake juu ya maisha yake hayo au mapenzi hayo yao mapya, asije akarejea nyuma. Tausi Machozi akafungua mdomo akamwambia Daudi, huyu asikurubuni, hana mpango wote mzuri juu ya maisha yako wewe. Kweli vyovyote ambavyo anavisema, asingesubutu wewe kukuweka jela, ungekaa miaka 50. Je, yeye akikuona? Tausi Nguvu Kazi akasema sawa, acha nimkumbushe vilivyotokea nyuma. Kaka yangu nilikubali kumuua bila kujali kwamba nini kitanikuta mbele, kwa ajili ya kuthamini penzi lake tu. Ndiyo, kwa ajili ya kuthamini penzi lake tu. Na hata tulipotoka hapo tukaenda mbele, unakumbuka kilichotokea? Unakumbuka tulipita katikati ya mnazi uliokatwa kuvuka mto? Unakumbuka wewe ulidondoka kwa mamba? Unakumbuka ulidondoka kwenye mamba wazito kwenye mto? Unakumbuka ni nini kilichotokea? Akamwambia ulikuwa kwenye hatari nzito. Ni mimi niliyekubali kukufata, ni mimi niliyekubali kujitoa kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yako. Sikubali kukuacha uangamie. Na hata kilichotokea mbele unafahamu. Hivi unajua hili tumbo nililonalo ni la kwako wewe? Hivi unajua hili tumbo nililonalo limetokana na mamba wale? Hili tumbo nililonalo unajua limetokana na kukusaidia wewe wakati ule pale kwenye mto. Wakastaajabu. Akasema unasemaje? Ndiyo, ni mimi niliyekiri sijawahi kutembea na mwanaume yoyote. Ni kweli sikuwahi kukusaliti kabisa. Ni kweli sikuwahi kufikiria kuwa na mpenzi mwingine yoyote. Unakumbuka Daudi, wakati umedondoka, Erick yule kijana alipata kuongea na mimi na akaniambia nahitaji penzi lako wewe ili nimuokoe huyu mwenzio, lakini mimi nikajua haiwezi kutokea. Nikamwambia tufanye lolote, mimi nitatenda, kwa sababu nikijua haliwezi kutokea hilo, kumpatia mimi mwili wangu. Lakini alisubutu kukuokoa wewe na akakuweka pembeni. Lakini mwisho wa siku alinirubuni pale aliponiambia nikafate dawa ya kukuzindua wewe ulipokuwa umezimia. Akanitwenza nguvu pamoja na wenzie, lakini yeye alifanikiwa kuniingilia kimwili kwa nguvu, na zile mbegu zake ndo zilikuja kuingia kwangu. Kabla yake sikuwahi kumjua mwanaume yeyote, hata baada yake sikuwahi kumjua mwanaume yeyote. Ni wewe tu ambaye nilitegemea kukujua, na hata baada ya hapo nilikuwa na maumivu makali sana. Ndio wewe ulitamani kuingia, ulitamani kupata mapenzi, nikakwambia nipo kwenye siku zangu, lakini haikuwa hivyo. Nilikuwa bado ninahisi maumivu na ninahisi kwamba ungeingia labda ungeweza kugundua kitu ambacho ni tofauti zaidi katika mwili wangu. Nilitamani at least zipite siku mbili tatu, lakini kabla mwili wangu hujakaa vizuri ndivyo yalipotokea yale majanga ya wewe kukamatwa na ndugu zangu. Lakini mimba hii ni ya kwako, mimba hii imetokana na wewe, si kwamba wewe umeniingilia, lakini niliipata kwa sababu ya kukuokoa wewe. Kama nilisubutu kuangamiza maisha yangu, je, wewe umefanya kitu gani ambacho cha kunisaidia mimi hata nikukumbuke kwamba wewe unanipenda kuliko vitu vingine? Wote walistaajabu kuona kwamba mimba ile ni ya Erick. Basi Tausi Machozi akasema Erick? Ndiyo, Erick. Daudi alimwangalia Machozi akasikitika sana alipomwangalia Hakimu Machozi. Alianza kurudisha hisia zake, alianza kuhisi kama sasa kumbe kama ninafanya makosa hivi, kama vile Tausi ananipenda, lakini sasa atafanyaje? Ameingia kwenye penzi jipya. Alibaki dilema. Akamkumbuka Erick, akakumbuka kwamba Erick pia ana mahusiano na Tausi Machozi. Akasikitika sana, akaona ndo huyu Tausi Erick huyu ambaye ninamjua mimi, Erick. Basi maneno yale yaliwatua wengi ganzi, kwa sababu hata baba na kaka walikuwa hawajui vitu vingi zaidi ya vile alivyokuwa anaviongea Daudi. Moyo wake ulizima kabisa. Alitamani arudi kwenye penzi lake la zamani, lakini sasa afanyaje? Atafanya nini sasa? Tausi Machozi alikaa pembeni akaangalia, Nini kinaendelea? Basi Tausi Nguvu Kazi akamwambia Daudi, alama zote hizo zilikuwa ni za upendo, mimi nimekuonesha. Hebu niambie sasa wewe, tukio gani lipi nilikumbuke la kunionesha mimi kwamba wewe unanipenda kuliko kitu kingine? Nini kitaendelea? Fuatilia katika sehemu ya 43 ya Usiku Mzuri. Tausi anauliza ni kitu gani ambacho ulifanya mimi niamini kwamba ni alama ya kwamba wewe unanipenda kuliko kitu kingine. Akaongezea kusema kwamba naamini alama pekee itakuwa ni wewe kunirudia mimi, nami nitaamini kweli nilikuwa na mpenzi ambaye ananipenda. Tutaendelea katika sehemu ya 43.